Ambayo ni dawa yangu kama nilivyokuhadithia mwandishi wa habari. Hata mtu anapokuja wamevunjika mguu, kiuno, nini, ndani ya wiki 2 mgonjwa anapona na simshiki. Nina dawa ambayo ya kutumia upepo. Hata mfupa ukiwa umepishana hivi, mimi nikifanya ile dawa yangu hivi unarudi hivi. Nikianza kufanya hivi, kupuliza hivi, mfupa ulikuwa huku unaenda kwa mwenzie muda ule ule. Si mfupa umeachana hivi, nikifanya hivi unasogea kwa mwenzie bila kugusa. Mpaka nikihakikisha mfupa umelia, umefika sehemu yenyewe, ndo nasitisha. Napigiwa ile simu, naambiwa kuna mtu kadondoka kwenye mnazi, katoka Msanga sokoni, yuko hapa, lakini uwezo wa maana tumefika hapa Kisarawe jinsi nilivyokuwa wananipigia simu, tulipokelewa jana, lakini matibabu hatukupata kulingana na ukosefu wa hela, lakini tumeambiwa tuende Muhimbili au Iloganzila. Sasa dokita, sisi utatusaidia mgonjwa wetu ambaye hajitambui, hasimami, haongei, ambaye tunamnywesha chai ambapo hata chai yenyewe hawezi kunywa vizuri. Kwambia nyinyi mleteni, mleteni ofisini nije nione shida iko wapi. Walikodi gari wakamleta mpaka hapa, nikampokea, nikaanza naye matibabu. Mgonjwa alikuwa na mpira sehemu ya haja ndogo kama kukojoa, kwa sababu alikuwa hawezi. Nilifanya process za kuita madaktari kuja kunisaidia kwa ajili ya kumsaidia nini mkojo. Niliita na madaktari wangu wengine ambao wako Amana pale, ila tuko nao jirani hapa, kwa kuwa wananitambua uwepo wangu wa kazi. Kweli waliitika, wakaja wakasaidia. Baadaye nikamwambia kwa kuwa ana maumivu makali, mwandikieni sindano za maumivu. Tumeenda huku na mimi nafanya dawa zangu ambazo za mitishamba ambazo ziko vizuri, ambazo natumia upepo. Dawa ile kuna jani ambalo ninaweza kulichuma nalitwanga nalichanganya mafuta ya mgando, nikifanya hivi, umenielewa mwandishi wa habari? Dawa ile ikichanganywa na mafuta ya mgando, nikifanya hivi, nikianza kufanya hivi, kupuliza hivi, mfupa ulikuwa huku unaenda kwa mwenzie muda ule ule. Si mfupa umeachana hivi, nikifanya hivi unasogea kwa mwenzie bila kugusa, mpaka nikihakikisha mfupa umelia umefika sehemu yenyewe ndo nasitisha. Na kweli mpaka hii mgonjwa yupo anaendelea vizuri, anatembea, anafanya mazoezi. Kwa hiyo hapa, mwandishi wa habari, mgonjwa ameshapona. Kwa hiyo kinachotakiwa tu wanadaiwa hapa kama shilingi 500,000 ambayo sasa na wenyewe mama alikuwa na biashara zake za kuuza sabuni, katumia mpaka ile hela imeisha, na sasa wako hapa, sijui anakula nini hapo, sijui kwa sababu niwaambie wapange nini chumba, kuwa kutoka hapa mpaka Msanga ni gharama kubwa. Mimi nilichowashauri watafute chumba hapa, wanachodaiwa ninaona kwenye chumba wamelipa sasa chakula na usafiri wa kuwarudisha nyumbani na hela ambayo nawadai mimi 500,000. Kwa hiyo mimi nachoomba tu kwa serikali ya Pwani Kisarawe, ninamuomba Mheshimiwa Jafo awaone kwa jicho la huruma, mkuu wa wilaya Magoti waone wananchi wako kwa jicho la huruma, diwani wake muwasaidieni, hawa ni wananchi wenu. Mimi kazi nimeshamaliza, nimewatibia kwa moyo mmoja na wenyewe wako vizuri, hawana shida. Ninamuomba waziri wa afya Mchengerwa kwa uledi wako mzuri na kutuona sisi wataalamu wa tiba asilia, ninakupongeza sana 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 Mheshimiwa Waziri, yani nakupongeza sana. Ninakuomba uendelee kuwa na moyo huo huo na sisi uendelee kututambua, na mimi tena unione kwa jicho la huruma, kwa sababu napokea wagonjwa wengi, wengine wanatoka Arusha, wengine Kyela, wengine wapi. Sasa mimi sina nafasi ya kuhifadhi wagonjwa, lakini mimi kwa nakuona unione ili na mimi nijue kwamba nina waziri wangu ambaye anafanya kazi vizuri. Hata hivyo nafanya kazi vizuri sana. Hata tulipokuwa kule Dodoma kwenye mkutano, niliona unatoa hotuba nzuri, unashauri vizuri, Mimi nakuomba endelea kutusaidia, endelea kututetea. Mimi niko Chanika Mwisho Barakoa. Mimi ambayo ni dawa yangu kama nilivyokuhadithia mwandishi wa habari. Hata mtu anapokuja wamevunjika mguu, kiuno, nini, ndani ya wiki 2 mgonjwa anapona na simshiki. Nina dawa ambayo ya kutumia upepo. Hata mfupa ukiwa umepishana hivi, mimi nikifanya ile dawa yangu hivi unarudi hivi. Unakaa kwenye mstari. Hapana. Hapana, sio mazingaombo. Yangekuwa mazingaombo watu wasingekuwa napona. Mazingaombo yani ni kiini macho. Mimi na dawa.